Mungu
Ubuntu, ubwiza bw'Imana
unamfanyia mtu awe pendo.
butuma umuntu aba uw'igikundiro.
Ikiwa mtu wa Mungu akiwa na utukufu wa Mungu juu yake,
Igihe umuntu w'Imana afise ubwiza bw'Imana muri we,
hakuna nafasi kwenye hawezi fika akubaliwe.
nta na hamwe atoshika ngo yemegwe.
Mwingine tafsiri, utukufu wa Mungu
Mu yindi siguro, ubwiza bw'Imana
unaweza kupitisha katikati ya maadui.
urashobora kubucisha hagati y'abansi.
Ukiwa na utukufu wa Mungu ni protection yako yangu,
Ufise ubwiza bw'Imana, ati ni protection yawe canke iwanje.
Na ukitoka mu utukufu wa Mungu kila kitu kitakuvamia.
Kandi uvuye mu bwiza bw'Imana, ikintu cyose kiraguhangara.
Nilikuwa naona gisi watu kwa naimba hapa, utukufu ukishuka, hata kama uliage utalia.
Nariko ndabona ukuntu abantu baririmbanga ubwiza bwururutse, nawe utarira urarira,
Ulikuwa utoaji utatoa,
utatanga uratanga,
benye bazali banazala.
abatavyara baravyara.
Utukufu ukishuka,
Ubwiza bwururutse.
probleme sio utukufu kushuka, lakini kubaki mu utukufu.
Ingorane si ubwiza kururuka, ariko kuguma mu bwiza, kuko ubwiza burashobora kururuka, ariko si bose baguma mu bwiza.
Utukufu unaweza kushuka, lakini si wote wanabaki mu utukufu. Lakini Mungu anataka tubaki mu utukufu wake,
Ariko Imana igomba ko tuguma mu bwiza bwayo, kuko tuvuye mu bwiza bw'Imana,
kwa sababu tukitoka mu utukufu wa Mungu maadui watatuatakia.
abansi baca batujako.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilichokutana kwamba mu vitu ambavyo vinaweza kuletea utukufu,
Naje gusanga yuko ibintu bishobora kukuzanira ubwiza, n'amasengesho nayo n'ayambere.
maombi nayo ni ya kwanza. Kama unataka kujaa utukufu, unataka kufurikwa na utukufu, penda maombi sana, vitakufanya utukufu wa Mungu wewe.
Ugomba kuzura ubwiza, ugomba kuzura ubwiza, nukunda amasengesho gose, bizotuma ugira ubwiza bw'Imana.
Mtu mwenye utukufu umkatae umuitike, utamwitikaga tu,
Umuntu afise ubwiza, umwanke n'umukunde, uzomwemera gusa,
hata kama akivala kanguo kaaye, juu utukufu wa Mungu uko juu yake, yana anapasha pendeza tu.
nubwo yakwambara agahuzu kameze gute, kuko kubw'ubwiza bw'Imana buri kuri we, abwirizwa kuberwa.
Mwambie mwenzako kuwa mutukufu wa Mungu, utakutofautisha, utakutofautisha.
Bwira mugenzi ati nube mu bwiza bw'Imana, bazokurondera, bazogutandukanya.
Utukufu wa Mungu unatofautisha mtu.
Ubwiza bw'Imana buratandukanya umuntu.
Bwana asifiwe sana.
Imana ishimwe.
Biblia inasema Musa akaenda kuomba,
Biravuga ngo Mose aja gusenga,
kwa sababu alijua kwamba katika kuomba vitampatia kujaa utukufu wa Mungu.
kuko yamenye yuko mu gusenga biza kumuha ubwiza bw'Imana.
Na alijua kama akienda kuambia wana wa Israeli kama hakutoka akikuwa mtukufu wataogopa.
Yabonye yuko niyaje kubara abana b'Isirayeli atari mu bwiza azohava atinya.
Tuambie hivi, ukikuwa katika maombi Mungu atasema na wewe.
Ngomba ndakubarira uko uri mu masengesho, Imana ivugana nawe, Imana irakuzuza ubwiza bwayo, Imana ikuzuza inkomezi zayo.
Mungu atakufurika na utukufu wake. Mungu atakufurika na nguvu zake. Penda maombi.
Kunda amasengesho.
Utukufu ni protection yako.
Ubwiza ni ukuzigamwa kwawe.
Mapepo hawezi kukuvamia.
Abadayimoni ntibashobora kugutera, abarozi ntibashobora kugutera, ikintu cyose kibi ntigishobora kugutera.
Wachawi hawezi kukuvamia. Kila kibaya hakiwezi kukuvamia. Mafiga kama inawaka moto,
Ati iyo iziko ryatse umuriro, nta bunyegeri bubutera,
hakuna visurire vya kuivamia. Lakini wakati moto umeisha,
ariko igihe umuriro wazimye,
na mapanya inaenda kuikala mafiga.
n'imbeba zija kwicarira mu mashiga. Ukuri.
Ukitaka Mungu, hata Mungu amekuumba jinsi wewe unajua.
Nubwo Imana yakuremye nk'uko wowe uzi,
Hata kama amekuumba umbo la kutisha la kufurahisha macho,
nubwo yakuremye mu bintu bitesha ubwoba, binejereje amaso,
kufurahisha macho, kama una utukufu,
atabwiza,
unapitaga watu wanasema pita tu wewe.
urarengana abantu bakavuga ati ah, narengane.
Problemu sio kujipodoa.
Ingorane si ukwisiga,
Kile kitakupatia watu kupenda na kufurahia na kupendeza ni utukufu wa Mungu ndani yako.
kizotuma abantu bagukunda ukaberwa n'ubwiza bw'Imana.
Vala, si ukataze kuvala, vala jinsi unataka.
Sinkubujije kwambara, ntiwambara ingene ugomvye, ariko atabwiza bw'Imana buri kuri wewe, byose ni ubusa.
Lakini kama una utukufu wa Mungu juu yako, bongo. Nataka niwaambie hivi, ikiwa kama tutamheshimu Mungu,
Ngomba nababarira uko niyo yaba tuzokubaha Imana, tukubaha Imana, tukumva Imana, ubwiza bw'Imana buzoba kuri twe, abadayimoni bazohunga,
tunamheshimu Mungu, tunamuheshimia Mungu, utukufu wa Mungu utakuwa juu yetu. Mapepo watatuogopa. Na tutaambia watu watasikia.
kandi tuzobarira abantu bumve.
Nataka nikwambie kama hapo kitu kibaya ni kutokuwa mutukufu.
Ndagomba kuba nimba hari ikintu kibi ni ukutaba mu bwiza.
Kama ukitoka mutukufu,
Uvuye mu bwiza,
Na wenyewe kuvamia bila kuvamiaka.
N'ibitari bwagutere biragutera.
Utukufu ukikuwa juu yako.
Ubwiza buri hejuru yawe.
Nataka nikwambia hivi, wanawake wengi utachaguliwa kama gisi Esther alivyochaguliwa.
Ngomba ndakubwira uko, mu bagore benshi uzotoranywa nk'uko na Esiteri yatoranijwe.
Ega Esther hakukuwa mzuri wa ajabu, lakini ule utukufu wa Mungu bilimfanya yeye achaguliwe.
Erega Esiteri ntiyari mwiza rwose, ariko burya bwiza bw'Imana bwatumye atoranywa.
Watu wakushinde pesa,
Abantu bakurusha amafaranga, bakurusha amashuri, bakurusha imiduga, bakurusha no kwambara neza, ariko wewe ubarushe kuba mu bwiza bw'Imana.
wakushinde masomo, wakushinde magari, wakushinde hata kuvaa vizuri, lakini wewe washinde kuwa utukufu wa Mungu. Linda utukufu wako.
Ntuzigame ubwiza bw'Imana muri wewe.
Kwa sana.
Imana ishimwe cyane.
Hiki kitu kilifanya Musa abambie.
Iki kintu cyatumye Mose ababarira.
Biblia inasema ilifanya awaambie na wakakubali.
Bibiliya iravuga ngo yarababariye baremera,
Akawaambia amri 10 ambazo Mungu alimpatia.
ababarira ibyagezwe 10 Imana yamuhaye.
Nataka nikwambie hivi, wakati utakapoona mambo hayaendeki vizuri,
Ngomba nakubarira uko, igihe ubona ko ibintu bitagenda neza,
ingia kutafuta utukufu.
nugende kurondera ubwiza.
Ukiona kuwa unataka kuingia, unaona kwamba hauna mteteaji,
Niwabona iyo ugomba kwinjira yuko udafise umuvugizi, we niwinjire, niwinjire muri cave urondera ubwiza bw'Imana.
we ingia mkavu, utafute utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu utakupasulia njia.
Ubwiza bw'Imana buzogucira inzira.
Utukufu wa Mungu utakupa kibali.
Ubwiza bw'Imana buzoguha kwemerwa.
Utukufu wa Mungu utakupatia neema.
Ubwiza bw'Imana buzoguha ubuntu.
Kama uko na utukufu wa Mungu, hakuna kitu kitashindikana.
Iyo uri mu bwiza bw'Imana, nta kintu na kimwe kinanirana.
Yote vitawezekana. Kama uko utukufu wa Mungu, ni hapo utasikia sauti ya Mungu.
Uri mu bwiza bw'Imana, aho niho wumva ijwi ry'Imana.
Ukikuwa utukufu wa Mungu, naye Mungu atasema na wewe.
Uri mu bwiza bw'Imana, n'Imana nayo izovugana na wewe.
Lakini kama uko utukufu wake, hautasikia sauti yake.
Ariko utari mu bwiza bwayo, ntuzokumva ijwi ryayo, kuko Imana ivugira mu bwiza bwayo.
Kwa sababu Mungu anasema mu utukufu wake.